Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, hello Tanzania, hello mwana House Bilioni. Imani yangu ni kwamba wote mko safi, mko poa na maisha yanaendelea eh. Sasa moja ya vitu ambavyo leo imebidi niwasogezee, hii sio rasmi kabisa, lakini ni moja ya vitu ambavyo vimeonekana zaidi mitaani wakati tunapita na timu nzima ya HB Media, tukakutana na hili bango ambalo mnaweza mkawa mnaliona eh. Picha ya mrembo TESSI Chocolate, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimetushangaza kidogo. Hatujajua kama ni kweli kabisa amezindua ama kama anatengeneza, lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani mkifahamu, kuna tetesi ambazo watu walikuwa wanasema kwamba Tessy pamoja na Chibu Dangote aka Diamond Platnumz wako karibu, lakini pia tunafahamu Tessy amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wanahangaika sana tokea wameachana na Aslay kwenye industry ya mziki kama ambavyo tulikuwa tunafahamu, lakini pia ni moja kati ya warembo ambao wamekuwa wanapambana sana. Sasa story ambayo ilikuwa inaongelewa zaidi mitandaoni ni kitendo cha TESSI Chocolate kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz na kuweza kufikia hatua ya TESSI Chocolate kuwa miongoni mwa watu ambao walisafiri kutokea Dar es Salaam na kuelekea Kigoma KG kwa ajili ya ile show ambayo ilikuwa imeandaliwa pale. So ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo vilikuwa vinaongelewa sana mpaka watu wakafikia hatua wakasema kwamba Tessy siku hizi ameamua kutoka na Diamond Platnumz, na wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz amemwaga hela nyingi sana kiasi kwamba Tessy ameanza kutengeneza miradi mingine mingi na mikubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Leo kwenye pitapita za HB Media tumekutana na bango ambalo mnaweza mkawa mnaliona, bango ambalo ni la TESSI Chocolate. Of course naona hapa Tessie's Touch We Beautify Your Beauty, moja kati ya vitu ambavyo ameviandika. Nikasema sina budi pia kuweza kuongea na nyie muweze kuona ni nini ambacho kinaendelea zaidi hapa. Nadhani exclusive kubwa zaidi ni pale ambapo Tessy mwenyewe atakuwa ameitoa na kutuinform kuhusiana na hili jambo, lakini pia ni nyumba kubwa, of course, nyumba kubwa nzuri kabisa. Kama ameamua kuinvest kwa kiasi hiki, basi litakuwa ni jambo jema zaidi. Kuna kasumba mitandaoni, watu wanasema kwamba warembo ambao tumekuwa tukiwaona huwaga hawana biashara, hawana business kwa kifupi, na wamekuwa ni wadangaji zaidi na hawafanyi jambo lingine lolote lile lililo kubwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vina confirm hili ni namna ambavyo tumekuja kuangalia. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba mara nyingi ma video vixen, lakini pia watu ambao wamekuwa na mahusiano ya karibu na wapenzi wao wamekuwa wakitumia ile nafasi kuweza kufanya mambo mengine kabisa na sifa ambazo zinakuwa hazina logic. HB Media tumepata airtime ya kuweza kukutana na hili na nikagundua kwamba no bwana, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipambana kuyatafuta maisha yao binafsi. Kwa mfano, kama nakumbuka, Official Nai amekuwa ni mrembo ambaye amepambana mpaka amefanikiwa kuweza kuipata saluni yake na anafanya vizuri tu maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Lakini pia TESSI Chocolate naye pia anaweza kawa ni moja kati ya warembo ambao wameipata hii airtime ya kuweza kufungua hapa, na ni waahidi tu ndio kwamba nitamtafuta ili tuweze kufanya exclusive na yeye ili muweze kufahamu kama kweli ameamua kuizindua ama ameamua kuianzisha kwa ajili ya biashara. Lakini pia time ambayo atakuwa ameamua kuianzisha ni lazima nitawaita wana HB Media kupitia hapa ndani ya HB TV na mtafahamu kile ambacho ameamua kukifanya pia. Baadhi ya vitu ambavyo ningetamani mfahamu kuhusiana na TESSI Chocolate ni namna ambavyo amekuwa akifanya mambo yake nje kabisa na masuala ya media, nje kabisa na kamera. Amekuwa ni mmoja kati ya warembo ambao kama mnakumbuka hivi juzi juzi aliweza kutangaza ujio wa saluni yake, lakini hakuweza kuitangaza ni saluni ya aina gani. HB Media tumepata airtime ya kuweza kufika hapa tukaiona namna ambavyo iko, nikasema this is a good time kwa wana has_billion wote kuweza kugundua kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika mitaani lakini watu wamekuwa hawafahamu zaidi. Na vipi kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakipambana kile inapoitwa leo? Vipi kuhusiana na mavideo vixen wakifanya vitu kama hivi watachukuliwa vipi? Lakini pia ningetamani nifahamu kutoka kwa nyie wana has_billion, ni mpambanaji gani ambaye mnatamani kuona pia anafanya mambo mazito kama haya? Before tulikuwa tunaamini kwamba Gigman alikuwa ni mrembo ambaye alikuwa hana lolote, So ikawa ni scandal, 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 scandal video na mambo mengine, lakini at the end tulikuja kufanikisha kuona kwamba amefanya mambo makubwa na ana miradi ambayo inamfanya endelee kuishi zaidi mjini. Kwa upande wa TESSI Chocolate, jaribu kuangalia kile ambacho amekiandika hapa, anaweza pia nikathibitisha kwamba ni mrembo ambaye ameamua kuyatafuta mafanikio kwa namna moja ama nyingine. Rangi fulani hivi ameitumia hapo ambao mnaweza mkawa mnaiona, na kuna mrembo pembezoni ambaye ana rangi sawa na geti black fulani hivi, lakini nzuri of course. Lakini pia Hapa nikijaribu kuangalia haraka haraka, Tessy ametumia rangi kubwa zaidi nne kuweza kuboresha kile ambacho ameamua kukifanya. Kwa mfano, kuna rangi ambayo ni nyeupe ambayo imeandikwa touch and we beautify your beauty, lakini pia kuna hilo jina la ESSIE then S ambalo limeunganishwa na Tessy ambayo iko ndani, na kuna rangi nyingine hii hapa ya Tessy pia ambayo mnaweza mkawa mnaiona rangi nayo ni moja ya rangi ambazo zinaweza zikawa zinaonekana. So ni moja ya urembo ambao ameamua kupambana kwa namna moja ama nyingine kisha kwamba anayapata mafanikio. Niendelee kuwakaribisha ndani ya HB TV kwa ajili ya kujipatia nyingine nyingi ambazo zitakuwa behind the camera na nilikuwa naye Mike Miujiza anajiitaga, lakini King Charles, this is the founder of this press media, napata time kuweza kukutana naye pia, nikasema okay, hatuna budi kupiga nao story. So naomba niwakaribishe ndani ya HB TV kwa ajili ya kupata exclusive na Tessy.
JHC Beats.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB